Shilole ameendelea kurusha madongo baada ya kufanikiwa kushinda tuzo nyingine, na hii ni kutoka Ladies Talk Tanzania, ambao hapa wanasema ni okay, ni appreciation, au sio? Anasema Ladies Talk Awards 2024 appreciation, Zena Yusuf Mohamed Shilole, we truly honor and appreciate your endlessly contribution, commitment and support in empowering women and encourage them to be economically independent. Wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo. So hawa waandaaji wa tuzo hizi za Ladies Talk wamempatia hii tuzo kama appreciation, kukubali mchango wake kwa namna ambavyo amekuwa akiwaheshimisha wanawake kwa kuwawezesha, na ni kupitia mgahawa wake nafikiri fursa ambazo anatoa, lakini pia yeye mwenyewe kama mwanamke kuendelea kuwa inspiration kwa wanawake wengine. Hiki ndicho ambacho kimemfanya ashinde tuzo hii. So wanasema hii ni tuzo ambayo ya heshima ya kutambua mchango wake usio na kikomo na namna ambavyo amejidhatiti katika kusupport na kuwawezesha wanawake, lakini pia kuwa encourage ama kuwa inspire waweze kujitegemea kiuchumi. So Shishi ameposti tuzo hii na kuandika, asanteni sana Ladies Talk Tanzania Awards 2024. Wazungu wanasema another one, kaweka emoji ya kucheka. So unajua anamaanisha nini akisema hivi. Nauliza, je, kwani kuna shido? Amewataga hapa Ladies Talk, alafu amemaliza kwa kuandika, jamani, heshima hii mnayonipa natamani mngejua namna gani ina maana kubwa katika mapambano yangu. Nawapenda sana na heshimu mno upendo na support yenu kwa wapenzi na mashabiki zangu, na wahakikishia tu kila ambalo Mungu amenijalia kulifanya nitalifanya kwa ubora. Naelewa kabisa hakuna Shilole bila nyie na bila baraka za Mungu wetu. Kwa haters na msioamini kuwa mpewa hapokonyeki, ni wakumbushe mtoa riziki ni Mungu na hapangiwi. Asanteni kwa chuki zenu zinanipa deni na nguvu ya kufanya vizuri zaidi. Kila nikiamka nikumbuke kuwa natakiwa nipambane, maana kuna wanaoniombea nianguke. Karibuni sana wapenzi wangu, nipo na wasubiri Shish Food. Hapa hatutoi kiki, ila tunauza chakula kitamu na kusambaza upendo tu. Baba Levo amekuja kucomment hapa, ameandika unamwaga hela tu, kaweka emoji za kucheka. So unaona kwamba caption yake hii bado ni kuendelea ku throw shades, kutupa madongo upande wa pili wa Esha Buheti ambaye alimuona ama alishasema kwamba ni mtu mwenye chuki na maendeleo yake. So ndo hivyo hali inaendelea hivyo, bifu between Shish Babe na Esha Buheti inawaka moto huko Instagram. Mashabiki hapa obviously wamekuja hapa kuendelea kushangilia timu Esha, pia wataendelea kumponda na mambo kama hayo. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbushe pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get